Tumerejea tena, asante kwa kuendelea kutazama BARAGUMU Live kupitia Channel 10 kilicho bora kabisa. Nikukumbushe usipate tabu, taarifa zetu hizi na nyingine nyingi unaweza kuzipata pia kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Facebook na X zamani Twitter, andika Channel 10 TZ, kupitia Instagram andika Channel 10 Tanzania, katika upande wa YouTube huku nako tupo andika Channel 10. Huku utapata nafasi ya kushuhudia mahojiano haya ambayo yanaendelea, lakini na yale ambayo yamepita, kuangalia nini ambacho wageni wetu waliweza kuzungumza. Na nitumie nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu kama ambavyo nilikuahidi hapo awali kwamba leo tutakuja kuzungumzia mada itakuwa kwa nini anwani za makazi. Tunakumbuka kuwa na zoezi la kuweka anwani za makazi lilikuwa maarufu sana, na nishukuru wananchi pia walionyesha ushirikiano mzuri sana. Lakini mara baada ya kuweka anwani za makazi, nini ambacho kinaendelea? Je, unafahamu matumizi yake yako vipi? Sasa ndugu zetu wakasema hapana, ngoja turejee tena tuweze kutoa elimu kwa wananchi wasije kwa wanajipunja huko kashindwa kutumia hizi anwani za makazi. Sasa studio nimemwalika Bwana Mulembwa Munaku ambaye ni mkurugenzi wa huduma za mawasiliano kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia studio pia yuko Bwana Arnold Mkude, mratibu msaidizi wa mfumo wa anwani za makazi kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Karibu sana.
Asante sana.
Shukrani. Sasa kama ambavyo nimezungumza hapo awali, sitakurejea tena kwamba na sisi tunashukuru mmerejea tena, kwa sababu zoezi lile sisi kama wananchi tulitoa ushirikiano. Sasa kurejea tena na moja kuendeleza elimu ya anwani za makazi kama mada yetu ambavyo tunasema, kwa nini anwani za makazi? Tuanzie, anwani za makazi ni nini? Karibu.
Ya, shukrani sana. Na hili ni swali la msingi kabisa, anwani ya makazi ni nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Anwani ya makazi ni mfumo wa utambuzi wa mahali ambapo mtu anaishi, ama utambuzi wa ofisi, ama utambuzi sehemu ya biashara. Kwa hiyo ndio anwani ya makazi. Na maeneo hayo yanapewa anwani maalum ili kuweza kutambua maeneo hayo. Na anwani hii inakuwa katika mfumo. Ina maeneo makubwa matatu. Kuna mtu anasema hii anwani ikoje?
Ndiyo.
Anwani ina nini? Anwani hii mbona haionekani?
Hatuioni.
Anwani ina vitu vikubwa vitatu. La kwanza, ukiangalia maeneo mengi ya nyumba ambapo kuna vile vibao vimebandikwa kwenye nyumba, unakuta kuna namba fulani imebandikwa, namba 10, namba 5.
Ndiyo.
Hiyo ndiyo sehemu ya kwanza ya anwani ya makazi, nambari ya jengo, namba 10, 5, 2, hiyo sehemu ya kwanza. Lakini jengo lile, ili kufika kwenye jengo lazima unapita sehemu, labda unapita kwenye barabara.
Sawa sawa. Ndiyo.
Ndio maana kuna sehemu unakuta kuna vile vibao vya barabara. Barabara ya mtaa wa pili, mtaa wa tatu, mtaa wa 8. Hiyo ndiyo sehemu ya pili inayotengeneza anwani ya makazi.
Sawa sawa.
Na sehemu ya mwisho ni eneo, nikiwa na maana hiyo anwani iko kwenye kata ipi. Kwa kama unakumbuka nchi yetu ina kata 3956.
Ndiyo. Ni kweli.
Kwa hiyo kuna eneo ambayo hiyo anwani ipo kata. Ni kwa hiyo hivyo vitu vitatu ukiweka pamoja ndio unapata anwani ya sehemu husika.
Ndiyo.
Na hivyo ukimwelekeza mtu anaweza akafika kwamba niko kwenye kata hii, barabara fulani, nyumba namba fulani, na hivyo havijirudii ndani ya kata.
Sawa sawa. Akafika.
Kwa hiyo hiyo ndiyo anwani ya makazi.
Anwani ya kazi.
Na hii kata hii imepewa nambari maalum inaitwa postcode.
Postcode.
Postcode. Kwa hiyo postcode, njia ya barabara na nambari ya nyumba, hicho ndicho ambacho tunakiita anwani ya makazi.
Tuweke sawa hapo. Tunaposema postcode tunamaanisha nini? Kwa sababu mtu asije kaenda kwenye kata akaanza kutafuta postcode huko ili aingie mtaani huko.
Ni kweli kabisa. Postcode ni mfumo wa kutambulisha eneo fulani.
Ndio.
Na kwa Tanzania postcode tumeweka katika ngazi ya kata. Kwa hiyo zile kata zote zina nambari maalum. Nambari hiyo ni postcode. Na nambari hiyo ina tarakimu tano.
Tano.
Tarakimu ya kwanza inakuwa ni kanda. Tuna jumla tumegawa nchi katika kanda saba. Kwa hiyo kuna kanda saba, kwa nambari ya kwanza ni kanda. Lakini ndani ya kanda kuna mikoa. Unakuta kuna kanda ina mikoa miwili na mikoa mitatu. Namba ya pili ni mkoa, lakini utakuwa na namba ya tatu ni wilaya. Kwa sababu katika mkoa kuna wilaya. Unakuta mkoa na wilaya 4, 5, 6, 7. Hiyo ni namba ya tatu. Lakini namba mbili za mwisho ndizo nambari za kata, kwa sababu kata ziko zaidi ya 10.
Ndio.
Unakuta wilaya ina kata zaidi ya 10. Ndio maana tunatumia nambari mbili kwa ajili ya kata. Kwa hiyo hizo tarakimu tano ndizo ambazo zinakupa postcode.
Na postcode hii ina matumizi mbalimbali. Matumizi yake yako mengi, inategemea ni taasisi ipi inatumia postcode kwa matumizi yapi. Mfano mfumo wa anwani za makazi una postcode ambayo inatambulisha sasa mtu yuko kwenye kata gani.
Ndio.
Ukienda mifumo mingine ina postcode kwa matumizi mengine. Mathalan niliona kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna kipindi fulani NIDA yenyewe ilikuwa wanatumia postcode.
Ndio.
Postcode ile ya NIDA inamaanisha kwamba mtu alisajiliwa kwenye kata ipi. Kwa hiyo kuna utofauti wa hizi postcode, lakini postcode inamaanisha eneo la kata.
Ndio. Kata. Hili la kimtandao zaidi. Kwa sababu bibi yangu kule basi hata tuzungumzie hapa. Asiyeanza kutafuta postcode, jamani hii kata kuna postcode nionyesheni. Lipo kimtandao zaidi.
Postcode iko kimtandao na inatumika zaidi kimifumo.
Ndio, sawa sawa.
Lakini kwa mwananchi anatakiwa kujua yuko kata ipi na anaishi kwenye kata ipi, anaishi kwenye wilaya ipi, anaishi kwenye mkoa ipi.
Okay.
Nafikiri kila mwananchi anatakiwa ajue vitu vikubwa vitatu: yuko kata ipi, yuko wilaya ipi, anaishi mkoa upi, nchi inajulikana, yuko ndani ya nchi ya Tanzania.
Ajue. Sawa. Ipi? Kwa
Haya ni masuala ya msingi sana ya mwananchi ni kutambua, kwa sababu kama unajua kata yako ni rahisi kujua postcode, kwa sababu mifumo ipo.
Ndio.
Ukienda tu kwenye mifumo unaweza ukajua postcode yako. Kwa hiyo kikubwa cha kujua mwananchi unaishi kata ipi, hicho ndicho cha msingi cha mwananchi wote kuweza kujua.
Tumeishia kwenye ngazi ya kata. Kuna mitaa, vijiji. Huko kupoje?
Kwenye ngazi ya mitaa na vijiji, kwa sababu nchi yetu ina maeneo ambayo yamepimwa, lakini kuna maeneo mengine ambayo hayajapimwa.
Na mengine bado.
Na tukiongelea anwani ya makazi iko katika maeneo yote. Ni kwa maeneo ambayo yamepimwa, utaratibu wake ndio unakuwa huko, unaongelea swala la kata, unaongelea barabara na namba.
Sawa sawa.
Lakini maeneo ambayo hayajapimwa na vijijini kabisa, mpaka huko anwani za makazi zipo. Kama unakumbuka operation hii ilikuwa nchi nzima. Ilikuwa nchi nzima, maana yake ni maeneo yote ya mjini na vijijini. Ni kwa maeneo ya vijijini utaratibu wake ni tofauti kidogo, ambapo kule unakuta hata sehemu nyingine unakuta maeneo sio rasmi, barabara nyingine hazipo, nyingine barabara unakadiria tu unapita wapi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maeneo yote hayo yana postcode. Kwa maeneo ya huko postcode yake ni tofauti kidogo, ambapo unakuwa una nambari ya nyumba ya kwanza, lakini una jina la kitongoji na vile vile una jina la kijiji.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ni maeneo ya vijijini. Kwa hiyo hata maeneo ya vijijini serikali imefanya hatua kubwa sana. Kwa nchi nzima, iwe eneo limepimwa ama halijapimwa, yote yana anwani za makazi.
Bwana Arnold, kutokana na ukuaji wa teknolojia tulionao hivi sasa duniani, anwani za makazi zinamsaidia nini mwananchi?
Ndio. Asante sana mtangazaji. Natamani nikupe mfano kwanza ambao ni vivid kabisa. Wakati nakuja hapa nilikuwa sijui na kunafikaje hapa.
Ndio.
Huu ni mfano hai kabisa ambao umenikuta asubuhi ya leo.
Sawa.
Nilikuwa nimefikishwa Channel 10 ya zamani kule.
Jamhuri na Zaramu.
Yes. Sasa nikawa natafuta nafikaje hapa.
Ndio.
Kwa cha kwanza ambacho kimenisaidia kufika hapa ni mfumo wa anwani za makazi. Nikaingia kwenye mfumo wa anwani za makazi kwenye simu yangu hapa, nikatafuta Channel 10.
Ndio.
Ikanambia iko kwenye anwani namba 75 mtaa wa Lumumba, postcode 1117, kata ya Gerezani. Kwa mimi nikatumia hiyo anwani ndio imenifikisha hapa. Kwa unaona kwanza msaada wa kwanza wa mfumo wa anwani za makazi.
Sawa sawa.
Kama ambavyo mkurugenzi amesema, hizi anwani ambazo tumezisajili ndio zinamsaidia mwananchi kufika kwenye eneo lolote ambalo hulifahamu lililosajiliwa.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hapa tunakwenda kurahisisha na kuharakisha utoaji na ufikishaji wa huduma. Kwenye ulimwengu huu au uchumi wa kidigitali, unakaa hapa lakini unaagiza vitu vyako huko, unatamani viletwe hapa.
Ndio.
Sasa kama anwani hii haifahamiki, mtu anakufikishiaje?
Ndio.
Lakini hapa Channel 10 labda ni maarufu kidogo, ni rahisi mtu kufika kule nyumbani ambako wewe unakaa. Hapafahamiki na watu wengi. Unapotaka ufikishiwe huduma pale nyumbani, inafikaje?
Ndio.
Utapiga sana simu, utamwambia njoo mpaka kwenye bodaboda waulize, njoo hapo utakuta kuna lori la zamani si limefanya nini, pita hapo.
Ni kweli. Kuna kontena jeupe, kumbe makontena meupe yako mawili.
Kuna container hapo. Kwa hiyo unaona tunavyopata changamoto kwenye namna ya kuelekea huu uchumi wa kidigitali ambao tunausema, lakini pia kwenye kufikisha huduma kwa wananchi.
Ndio.
Mfano mzuri labda inapotokea changamoto kama za moto au tunahitaji ambulance, mpaka ambulance ifike pale kwa mgonjwa kumchukua nyumbani, au wale wa fire wafike, wakati mwingine wanapotea.
Ni kweli.
Lakini kwa nini? Ni jiografia ya maeneo yetu.
Sasa ndio maana tunakuja na mfumo huu wa anwani za makazi. Ili nini? Unapomwambia fire njoo anwani namba 75 barabara ya Lumumba, postcode 1117, anaweka anafika moja kwa moja mpaka hapa. Lakini pia tunaelekea kwenye uchumi wa kidigitali, si ndio eh?
Ndio, ni kweli.
Uko hapa unaagiza vitu Kikuu, unaagiza vitu eBay na nini eh? Transaction zinafanywa hapa kwenye mitandao.
Ni kweli.
Lakini hawa watu ili waweze kukutana na kufanya hizi transaction lazima wawekee mazingira chini ya huu mfumo wa anwani za makazi ili kufikishiana huduma kiurahisi zaidi. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya manufaa ya mfumo wa anwani za makazi. Lakini kuna wakati mwingine anatokea majanga mbalimbali.
Ndio.
Hasa yanapotokea majanga, kwa mfano kuna jengo hapa leo yakatokea majanga ili jengo likaondoka kabisa. Sasa tunapaswa kujua pale kwenye lile jengo kulikuwa labda na jengo la aina fulani ambalo ndio limepata yale majanga, ili tuweze kurespond na mambo ya namna hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo manufaa ya mfumo wa anwani za makazi yako mengi, hasa kwenye ulimwengu huu wa kidigitali.
Ndio.
Na ukienda nchi za wenzetu utakuwa shahidi. Kwa wenzetu ukienda haya mambo walishafika muda mrefu sana.
Sana, ni kweli.
Kunapotokea dharura, kunapotokea nini, umepatwa usiku wa manane, umevamiwa na wezi pale. Kwetu of course tuna njia zetu za kuita majirani, lakini ukitaka kutoa taarifa polisi usiku ule unatoaje? Mpaka wafike nyumbani kwako. Utasema njoo kata fulani, kata fulani haitoshi, nyumba yako iko wapi?
Ni kweli.
Yani lazima wafike pale ili waweze kukupa huduma. Kwa hiyo utaona hayo yote ni manufaa ya mfumo wa anwani za makazi na ambako tunajitahidi kuelekea sasa kama nchi kwenye huo uchumi wa kidigitali.
Ni kweli.
Labda nikiongezea hapa, kuna swala la majanga ameliongelea.
Karibu.
Mtakumbuka mwaka 2023 kuna majanga yalitokea kule Hanang' ya maporomoko ya tope. Kwa bahati mbaya baadhi ya nyumba zikapotea. Baada ya zile nyumba serikali ikataka kutoa msaada ni kwa wananchi, lakini issue kubwa ilikuwa namna gani sasa inatambua watu waliopo kwenye eneo lile. Kama unakumbuka kuna kambi maalum zilianzishwa pale, watu wengi sana walikwenda kwenye kambi zile walioathirika, na kuna wengine hata hawakuathirika.
Ndio.
Wakati wakaona kama ile ni fursa, kama ni fursa.
Kama fursa tena.
Lakini kilichosaidia ni mfumo wa anwani za makazi, kwa sababu mfumo huu uliweza kutambua kabisa ni nani alikuwepo kwenye kaya ipi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi zaidi ni kuwabaini wale wadanganyifu, na serikali ikaweza kutoa misaada stahiki kwa wale wanaohusika.
Sawa sawa.
Walikuwepo wengi tu, amekuja na anasema na mimi nimeathirika kutoka mbali, amekuja kwenye kambi, lakini swali likawa dogo tu, sasa wewe ulikuwa unaishi wapi?
Ndio.
Kwenye anwani ipi? Mtu anakuambia nilisahau. Okay, umesahau. Jirani yako alikuwa nani? Niambie hata jirani yako alikuwa, sababu mfumo wote huo una taarifa hizo. Kwa hiyo ilikuwa rahisi zaidi ni kuwabaini watu, na vile vile serikali ikaweza kusaidia watu stahiki.
Ndio. Ndio. Sawa. Unaniambia mfumo wa taarifa kwa maana gani? Kwa maana zile anwani za makazi, zile namba zinasoma mpaka majina?
Namba zile za anwani za makazi zina, kwanza kabisa zina majina ya watu walioko kwenye makazi hayo. Watu kwenye makazi hayo wote walisajiliwa. Utakumbuka zoezi la usajili ulikuwa unakuja unasajiliwa, ni watu wapo, ni nani yuko katika nyumba ile, ni baba, ni mama, ni mtoto, ni mtegemezi.
Wamiliki sasa pale.
Kuna swala na ndio watu wengi wanachanganya hapo. Kuna wengine wanasema kabisa kwamba namba ya anwani ya makazi hainihusu kwa sababu sina nyumba. Yaani watu wengi wanafikiri anwani ya makazi ni kwa kila mtu, hata kama umepanga.
Kila mtu.
Kwa sababu hata kama umepanga utasema mimi nakaa hapa, lakini hapa mimi ni mpangaji. Kwa hiyo sio lazima uwe mmiliki wa nyumba uwe una anwani ya makazi. Kila mtu anatakiwa awe na anwani, kwa sababu kila mtu anaishi sehemu na sehemu hiyo ina anwani.
Ndio.
Ni kwa hiyo kila mtu anatakiwa kuwa na anwani ya makazi, kwa sababu anwani ya makazi haisajili mmiliki wa jengo, ila anasajili nani anaishi kwenye anwani hiyo. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa awe na anwani ya makazi.
Kuna wengine sasa wanahamahama. Leo yuko hapa, kama Dar es Salaam wengi wengi wamepanga. Leo kapanga hapa, kesho kapanga Kinondoni. Hii inakaaje?
Yeah, ni kwa hivyo ambacho tunahimiza watu, na ndio maana tuko hapa.
Ndio.
Tunahimiza watu wahakikishe kwamba ukihama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hakikisha kwamba unabadilisha anwani yako. Kwamba ni kwa leo nilikuwa nimekaa hapa, lakini ukihamia sehemu nyingine unabadilisha anwani yako. Utaratibu wa kubadilisha anwani uko ni vizuri sana. Mmoja anaweza akaenda serikali ya mtaa akasema jamani, mimi nimekuja hapa, anahamishwa. Au vile vile anaweza akaomba kwenye simu ya mkononi.
Akasema kwenye msimu wa mkononi kwamba mimi nilikuwa kwenye anwani hii nahamia kwenye anwani hii, basi serikali ya mitaa ama shehia ni kwa Zanzibar, na yeye kutumia mfumo wanaweza vile wakakuhamisha anwani. Kwa hiyo kuhamisha anwani sio lazima uende kwenye ofisi, lakini tunasema ni nchi ya kidigitali. Wizara hii ni wizara ambayo inasema masuala ya TEHAMA, ili limewezesha vizuri kupitia mfumo wa anwani za makazi unaojulikana kama NAPA. Mtu anaweza akaomba kuhamisha anwani yake kwa kutumia simu yake ya mkono.
Ndio.
Labda mtaalamu hapa anaweza akaelezea hilo lile linaweza likafanyika.
Karibu.
Ya, asante sana. Kwenye hilo swala la watu kuhamahama, mfumo umetengenezwa kwa mtindo huo. Kuna niliongelea hapa mwanzo wakati nasema nilitumia mfumo wa anwani za makazi. Labda pengine wengi hawajui ni mfumo gani, ni nini, unaupata wapi?
Ndio. Nilikuwa swali langu linalofuata hilo, ndio.
Kwa hiyo tunaposema mkurugenzi ameongelea hapa mfumo wa anwani za makazi, tuliandaa mfumo wa kidigitali, amesema NAPA. NAPA ni kifupisho cha National Physical Addressing System. Ni mfumo wa anwani za makazi huu ambao wenyewe sasa ndio unakusanya na kutunza taarifa za masuala ya anwani za makazi. Kwa hiyo manake unapoingia kwenye mfumo unaweza kwenda Play Store, unaweza kwenda App Store. Ukaandika NAPA Tanzania. NAPA Tanzania. Ile N ni kubwa, A ni ndogo, P ni kubwa na A ni kubwa. NAPA Tanzania. Kwa hiyo unapoweka ule mfumo kwenye simu yako.
Naomba urudie hizo
Aha, sawa. A na N ni kubwa, A ni ndogo, P ni kubwa na A ni kubwa, NAPA Tanzania.
kubwa. Ndio. Kubwa. Okay. Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia kwenye Play Store au kwenye App Store akaudownload hiyo program tumizi kwa ajili ya matumizi ya umma.
Ndio.
Kwa hiyo unapoidownload ile pale program tumizi sasa ndio inakuwa na muonekano huu.
Ndio.
Kwa hiyo hapa inakuwa na vitu vingi ambavyo mwananchi anaweza kuvipata. Cha kwanza anaweza akajua postcode yake. Na hapa mkurugenzi alielezea swala la postcode. Kwa hiyo ukiingia hapa anaweza yeyote popote pale alipo atataka kujua postcode nilipo mimi niko wapi.
Ndio.
Au hata wewe hapa unaweza ukasema pale kwako ambapo unakaa, kama unakaa Dar es Salaam utachagua mkoa wa Dar es Salaam. Si ndio? Haya, utakuja kuchagua wilaya gani ambayo unakaa. Tutatolea mfano Ilala.
Labda tule Ilala.
Tutachagua wilaya yetu ya Ilala hapa. Unakuja kuchagua Ilala kata gani? Kwa mfano hapa tulipo Gerezani, kata yetu ya Gerezani, postcode yake unaipata hapa. Ni 11 17. Hii ndio postcode ya kata ya Gerezani. Kwa hiyo tu sio hapa Dar es Salaam, mtu anaweza akawa labda tuchukulie mfano wa wapi, Katavi huku.
Sawa sawa.
Naweza nikawa niko Katavi nikachagua wilaya ya Mpanda, nikachagua kata gani, Nsimbo. Hii hapa ni postcode ya Nsimbo. Kwa hiyo nilichokuwa nakieleza mkurugenzi kwamba ile tarakimu ya kwanza inamaanisha kanda, ya pili ni mkoa, ya tatu ni wilaya na mbili za mwisho ni kata. Kwa hiyo hii ndio postcode. Kama alivyosema kila kata nchini ina postcode tayari.
Na kwa faida mtazamaji,
Ndio.
ili nimwelekeze mimi niko sehemu fulani, mtu naweza kumtumia postcode?
Ndio. Aha. Sawa kabisa. Ili umwelekeze mtu hauwezi ukatumia postcode pekee. Alisema mkurugenzi kwamba postcode ni utambulisho wa kata.
Utambulisho wa kata, ndio.
Sasa ndani ya kata ya Gerezani unataka huyu mtu afike hapa Channel 10. Hii Channel 10 iko wapi? Inatazama hiyo barabara ya Lumumba, si ndio?
Ndio.
Barabara ya Lumumba. Na hiyo Channel 10 mimi nimeitafuta wapi? Inawezekana mtu akasema nimeitafuta hapa kwenye mfumo, nikaandika Channel 10 hapa. Kama ambavyo naandika hapa.
Ndio.
Hii hapa. Kwa hiyo ilivyokuja mimi nikaichagua hii Channel 10. Unaona anwani yake.
Ingawa mtazamaji huo labda unaona kwa shida na kuwakilisha hapa ili kesho nikupe nondo.
Kwa hiyo unaweza kuona ni namba 75 mtaa wa Lumumba na postcode ni hii hapa, kata ya Gerezani, Ilala. Lakini ambacho sasa tumeweza kuiona Channel 10 kwa sababu ilisajiliwa.
Ndio.
Kwa unachoweza kukiona hapa ni ambacho kilisajiliwa.
Sawa sawa. Kwa ina maana sasa tunahimiza wafanyabiashara wote wenye makampuni yao waweze kusajili.
Yes. Yes. Ehe. Kwa hiyo hii ni moja ya sehemu ya kutangaza especially local business. Unaweza ukakuta mpaka huduma za kina mama ntilie ukazikuta hapa, maduka ya mangi utayakuta kwa sababu yamesajiliwa. Kuna wengine wanataka biashara zao kuzitangaza. Kuna mtu anataka kuvuta wateja wake, njoo sehemu fulani.
Ndio.
Moja ya namna ni kwa kutumia anwani za makazi. Na uliniuliza nawezaje kumtumia mtu hii anwani. Baada ya kuipata hii anwani mimi nikashare na mkurugenzi wangu, nikamwambia mkuu, utakapokwenda ni hapa. Kuna button hapa ya share, kama unaiona share button. Nikaja kwenye share button Alafu ikanipa option nataka kutuma kwa nani, kwa njia gani.
Ndio.
Kama nataka kutuma kwa Instagram, kwa WhatsApp, nimtumie huyo mtu hiyo anwani. Kwa hiyo na wewe naweza kukutumia hiyo anwani ukaitumia kufika hapa nilipo.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo pia ya manufaa ya huu mfumo wa anwani za makazi. Unaona sasa namna ya kufika nyumbani kwetu inakuwa ngumu. Ukiwa una request Bolt, Uber, uta request eneo maarufu.
Ni kweli.
Lakini pale nyumbani kwako hapapo, pengine hapaonekani huko kwenye mtandao. Kwa hiyo unakuta umefika mahali na Bolt na Uber, mnaanza kumwambia nyumbani kwangu ni pale mbele. Location inaishia hapa. Kwa hiyo mnaanza sasa kunegotiate, nisogeze pale na nini. Kwa nini? Kwa sababu hizi anwani za makazi haziko huko kwenye Bolt wala kwenye Uber. Ziko huku kwenye mfumo ya serikali. Kwa hiyo ndio maana nikishare anwani yangu ya makazi kwako, wewe unaweza kufika mpaka getini pale.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Labda nikiongezea hapo hapo, hapo mtaalamu angeweza kukuonyesha vile ukaangalia vile vile hapo, au baada ya kupata hiyo anwani unaweza ukatafuta mwelekeo ikakuonyesha umbali ulipo mpaka unapokwenda, hata na njia inakuonyesha kabisa.
Ndio. Ndio. Na muda inaweza kuonyesha na muda.
Na kuonyesha hapa kwenye hii button ya share nilikuwa naelezea hapa kuna mwelekeo.
Inakuonyesha kabisa hii hapa.
Maana yake ni namna gani naweza sasa kunavigate kufika. Kwa hiyo mfumo unakuchakatia umbali, unakuchakatia muda utakaotumia.
Ndio.
Hapa chini utaona. Sawa? Kwa sababu nimeitafuta channel 10 na niko hapa channel 10. Unaona umbali wake ni 0.09 kilomita. Maana yake niko exactly to the same place.
Sawa sawa.
Lakini hata dakika ya kufika ni 0. Umeona? Kwa hiyo nikisema nianze uelekeo kwenda hapa, anza uelekeo. Nakuja kwenye navigation engine sasa ya namna gani naweza kufika, nikafika mpaka hapa channel 10. Kwa hiyo hata kama sijui, nitakuwa naelekezwa na mfumo wa anwani za makazi namna ya kufika pale ninapokwenda.
Ndio. Ukwenda kuongezea jambo mkurugenzi?
Ni ile nilikuwa jaribu ni kuhimiza kwa wale watu ambao wanafanya biashara.
Ndio.
Unataka watu wafike katika biashara yako. Maana yake usajili sasa biashara, naamini eneo lako la biashara katika mfumo. Hapo ukimpa anwani mtu yoyote yule, hata kama yuko nje ya nchi anafika.
Atafika.
Namba mpaka na mwelekeo, mpaka na muda wa kufika, mpaka na njia ya kupita, kwamba ukitaka kufika hapa pita njia. Kwa mtu anafuatiliza tu ile njia anafika, kama sisi tuweza kufika hapa Channel 10 siku ya leo.
Ndio. Usajili wake una gharama yote?
Usajili wa anwani za makazi ni bure. Hakuna gharama yoyote ya usajili. Kinachotakiwa ni mtu kwenda tu kwenye serikali yake ya mtaa na kusema kwamba mimi nimekuja kusajili. Ni hivyo tu, hakuna gharama yoyote. Kwa hiyo tuwahimize wananchi wote waweze kwanza kuhakikisha kwamba wanasajili anwani zao.
Ndio.
Zina faida kubwa sana katika uchumi wa sasa wa kidijitali.
Na huko serikali za mitaa wanasajili mtandaoni.
Serikali ya mtaa wanasajili mtandaoni kupitia mfumo huu huu. Mtaalamu angekuwa na muda, mtaalamu angekuonyesha, lakini na wenyewe wanasajili kwenye mtandao.
Mmewapa viongozi wa serikali za mitaa mifumo hii?
Tumewapa mifumo hii, tumewapa elimu, na vile vile kikubwa wanaweza vile vile wakatumia simu zao za mkononi. Simu zao za mkononi ni kama kuna hizi simu za smartphone kama mnazijua zipo. Hakuna sehemu nyingine smartphone hazipo. Ziko simu hizi tunaita simu za vitochi.
Ndio.
Kupitia simu hizo vile vile wanaweza wakatoa huduma kwa mwananchi, aidha kumuidhinisha, kumhamisha, kumsajili, yote inawezekana. Hata mwananchi mwenyewe anaweza akafanya kupitia simu zake za mikononi. Yeye ana hizi simu janja, smart card, ana simu zile za kawaida za vitochi, mwananchi anaweza kufanya huduma zote hizi.
Ndio.
Zote zinawezekana kupitia mfumo wa anwani za makazi.
Ndio. Bwana Arnold, kuna jambo nadhani hatukuweka sawa. Watu mjini wanasema hatukusakafia vizuri. Kwa yule mtu anayehama sasa. Mimi mwenyewe nimehama kutoka upande mmoja kuelekea upande mwingine. Uhamishaji wake umekaaje? Nadhani kwa swali langu mara ya kwanza, uhamishaji wake umekaaje? Kwa sababu hapo kuna mtu ambaye kwa mara ya kwanza anajisajili, lakini kwa yule ambaye anahama ni hivyo hivyo kwenda serikali za mitaa, au ye mwenyewe mtandaoni anaweza akahamisha hizo taarifa.
Sahihi kabisa. Unajua utaratibu wetu wa kuhama kutoka sehemu moja ni ile mimi nimeamua zangu kuhama, usijione nafunga mizigo yangu naondoka.
Nimeondoka hii.
Lakini unapopata changamoto sasa ndio hapo ugumu unapokuja. Lakini kumbe kwa utaratibu napaswa kutoa taarifa kwa mtendaji wangu wa serikali ya mtaa. Yaani yule ndio ngazi yetu ya serikali pale kwenye ule mtaa. Ninapoingia na kutoka napaswa kumpa taarifa yeye, kwa sababu ndo anasimamia wakazi wote pale kwenye eneo lake. Lakini wengi huwa hatufanyi hivyo, tunahama. Na ndio maana mkurugenzi akatuasa hapa, unapotaka kuhama nenda kwa mtendaji, mjulishe kwamba mimi ni mkazi wako hapa, lakini sasa natoka nahamia sehemu nyingine.
Ndio.
Kama alikusajili kwenye mfumo, Yeye ndo atakaye kutoa kwenye mtaa wake, kule unakokwenda watakwenda kukusajili kwenye mtaa mwingine. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Arnold tayari niko registered kwenye, nimeshasajiliwa kwenye mfumo wa anwani za makazi. Ipo pale. Nakaa nyumba namba 75 barabara ya Lumumba. Sasa ninapoondoka namwambia mtendaji, ase yule mwananchi wako ambaye yuko hapa namba 75 Lumumba, mimi nahama. Nahamia wapi? Naenda labda Buguruni. Kule Buguruni nikamwambia mtendaji, ase nimekuja kwenye mtaa wako, ataniuliza unakaa wapi? Anwani namba 2 barabara ya Buguruni. Yeye atanipokea na kuniweka kwenye mfumo wa anwani za makazi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunapaswa kutengeneza utaratibu wa maisha yetu, kwamba toa taarifa kwa mtendaji unapohama, na kule unakokwenda lazima ukatoe taarifa kule unakohamia. Kwa hiyo ndio namna ambavyo watendaji wanatusaidia kupitia mfumo wa anwani za makazi. Kwa hiyo ana uwezo wa kuniregister au kunideregister, kwamba huyu alikuwepo kwenye mfumo wa anwani za makazi anwani namba fulani, sasa amehamia anwani namba fulani.
Ndio.
Na vile vile mwananchi anaweza akajua ye mwenyewe, hivi mimi nimesajiliwa kwenye mfumo wa anwani za makazi au sijasajiliwa? Namna gani anaweza akajua? Njia ya kwanza kama ambavyo nimesema ni ya programu tumizi ya mfumo wa anwani za makazi, ambapo mwananchi akiingia hapa kuna kadi kabisa imeandikwa ajihudumie.
Ndio. Ndio.
Akigusa namna ya kujihudumia ataona ijue anwani yako. Kwa hiyo yeye akiingia kwenye sehemu ya ijue anwani yako, kuna taarifa ataulizwa hapa kuzijaza yeye mwenyewe.
Miongoni mwa hizo taarifa ni kama zipi?
Miongoni mwa hizo taarifa ataulizwa kata yake. Miongoni mwa hizo taarifa kama ni huku bara ataulizwa labda namba ya NIDA. Kama kule Zanzibar ataulizwa namba ya Mzanzibari mkazi, ataiweka hapa. Akishaiweka hapa, mfumo utamwambia umesajiliwa au haujasajiliwa.
Au haujasajili.
Kwa maana yake akiona taarifa zake hazipo, sasa yeye inampa msukumo wa kwenda kwa mtendaji, naomba nisajiliwe na kaa sehemu fulani. Na hata kama hujui anwani yako, mtendaji atakusaidia. Kwa sababu kuna maeneo unapita, mwingine anasema mimi mbona nyumba yangu ni mpya na nini. Mtendaji hayo yote amejengewa uwezo, kama mkurugenzi alivyosema, wameshajengewa uwezo namna gani ya kuweza kuwasaidia wananchi kwenye shughuli za mfumo wa anwani za makazi.
Ndio.
Lakini nikitaka kuongezea pia, kuna wale wenzetu ambao wana simu za vitochi. Mkurugenzi alisema hapa, nilionyesha namna ya kujua postcode kutumia programu tumizi, lakini kuna mtu hana smartphone, anajuaje postcode?
Ndio.
Kuna ile menu ya huduma za serikali, nyota 152 nyota 00 alama ya reli.
Ndio.
Akibonyeza pale ataenda namba 3 ajira na utambuzi, ataenda namba 2 kujua postcode, ataenda namba 1 kujua postcode za kata, alafu atapata pia postcode ya kata yoyote anayoitafuta.
Sawa sawa.
Kwa hiyo iko kwenye programu tumizi, lakini ipo pia kwenye zile simu zetu almaarufu kama vitochi.
Ndio. Sawa.
Na kwa kuongezea hapo, yuko kwenye tovuti vile vile. Akienda akaandika tu napa.mawasiliano.go.tz, huduma zote zinaweza zikapata vile vile kwenye wale wanaotumia kompyuta, wanaotumia internet wanaweza wakapata vile vile.
Ndio. Ndio. Tumezungumza hapa, hizi nyumba zina namba, zimewekewa namba. Na ukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania kuna ujenzi ambao unaendelea kila siku. Na wenye mamlaka kuweka namba ni ninyi. Sasa nataka nifahamu, huyu Mtanzania ambaye ameshajenga nyumba yake imekamilika, anataka ipate namba, ni taratibu gani ambazo anazifuata ili naye aweze kutambulika kama wengine ambao wamepata namba?
Kwanza kabisa kwenye anwani za makazi, kwa maeneo ambayo yamepimwa, zilitolewa kwenye maeneo ambayo yana majengo, lakini na maeneo ambayo hayana majengo. Kwenye mfumo tayari anwani zipo. Kwa hiyo ni mtu akijenga jengo lake ni kwenda tu serikali ya mtaa kumuuliza tu, mimi anwani yangu na pangapi atapewa, kwa sababu anwani hizi zipo. Kwa sababu unaenda sehemu unakuta hapa kuna jengo, kuna kiwanja kitupu, kuna kiwanja kitupu, kuna jengo. Kwa hiyo maeneo yote hayo yalipewa namba.
Kwa maeneo ambayo yamepimwa sasa yote yake.
Yaani maeneo yaliyopimwa yote yamepewa namba.
Kwa hiyo usije ukanunua kiwanja ambacho halijapimwa.
Kwa hiyo
Hii inasaidia pia kuhakiki kwamba hiki kiwanja kinatambulika hiki kwa sababu
Yes.
kinatambulika.
kimepewa namba.
Nimepewa namba ya anwani.
Na akienda serikali ya mtaa akasema tu mimi niko mtaa huu, niko baada ya namba hii, basi atapewa namba yake.
Ndio.
Mathalan, ukisema ambazo zimepimwa na kiwanja hapa namba 2, kuna viwanja viwili vinaruka, maana yake kinachofuata hiki japokuwa kina jengo Ni namba 4 kwenye mfumo tayari kimekwisha andikwa.
Ndio. Sawa sawa.
Kinachofuata ni namba 6, kitakachofuata ni namba 10. Kwa hiyo kwenye mtaa unaweza ukafika kuona namba 2 na namba 10. Maana yake hizi namba hazijabandikwa kwa sababu hazina majengo. Lakini mtu akijenga, akienda tu serikali ya mtaa atapewa namba yake. Kwa hiyo itakuwa ni jukumu lake sasa mwananchi kwenda kutengeneza kile kibao au kusaidia serikali ya mtaa abandike pale kibao ili mtu yote sasa akiweza kupita aweze kutambua kwamba namba nyumba hii namba 2, nyumba hii namba 4, nyumba hii namba 6.
Ili aweze kujua. Sawa sawa. Mtazamaji, hii ni BARAGUMU Live kama ambavyo nimekwambia, tupo na Bwana Mlembwa Munaku ambaye ni mkurugenzi wa huduma za mawasiliano kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, lakini pia tuko na Bwana Arnold Mkude ambaye ni mratibu msaidizi wa mfumo wa anwani za makazi kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Huu mfumo umesaidia sana pia hata kwanza umeongeza kujiamini. Mara ya kwanza kuna baadhi ya maeneo sisi watu wa tuliozaliwa Mwanjelwa Makunguru kule wakikuona unaulizia kwa mzee na nini wapi, kidogo kuna vijana wengine ambao sio waaminifu wale. So, nafikiri mnaelewa ndugu zanguni, wanaanza na wewe kukufuatilia nyakati za usiku, unajua huyu mgeni huyu anaanza kuku mgeni ana kamba mguuni huyu.
Kama
Unasema ni kweli kabisa kwa sababu na mfumo huu ni mfumo wa msingi sana kwa ajili ya kuongeza usalama. Usalama ni kwa na maana ya mali za raia na raia mwenyewe, kwa sababu kweli ukienda sehemu unaanza kuuliza uliza, wanajua huyu ni mgeni sana sana, wataangalia mifuko yake ikoje, kama au begi lake likoje, waangalie namna gani ya kuweza kuvichukua vitu hivyo.
Ana huyu mgeni huyu. Ndio. Ndio.
Lakini ukiwa na mfumo wa anwani za makazi, unakwenda wewe mwenyewe unafika eneo husika. Sio hilo tu, kuna mazingira mengine umekwenda mkoa ambao hujui kabisa, yaani ndio umefika kwa mara ya kwanza katika mkoa.
Ndio.
Umefika katika mkoa ule, hujui sehemu ya kulala ni wapi, ni kwa maana zile nyumba za wageni, iwe ni hoteli, iwe ni guest house, ama hujui sehemu unaweza kupata chakula, iwe kwa mama ntilie ama ni hoteli, kokote kule, ama sehemu unataka ukanyoe nywele zako, uende saluni ukanyoe, au kwa dada wakatengeneze nywele. Kupitia mfumo wa anwani za makazi uliko pale pale, au umefika pale umeugua ghafla, unatafuta hivi kituo cha hospitali cha karibu kiko wapi kwa eneo ulipo katika mkoa huo. Ukiingia kwenye mfumo wa anwani za makazi ukasema natafuta vituo vya zahanati, itakuonyesha zahanati ngapi zinakuzunguka. Ama tafuta sehemu ya mama lishe kwenda kula chakula, itakuonyesha kabisa kwamba katika eneo hilo hapa kuna mama ntilie wako 10, huyu yuko dakika 2 kutoka kwako, njiani hii yuko dakika 5 kutoka kwako. Yote iko ndani ya mfumo wa anwani za makazi. Kwa hiyo ni swala hili ni swala ambalo linaweza likamsaidia mwananchi katika huduma zote ambazo anazihitaji.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nadhani ni wakati muhimu sana wa kujisajili, hasa hizi taasisi za umma. Nadhani hizi asilimia kubwa zimeshajisajili tayari, kwa sababu ilikuwa ni maelekezo mahususi.
Taasisi
Ndio.
zimejisajili, lakini vile vile sehemu nyingine za biashara, mabenki vile vile na yenyewe unataka sehemu unajua hivi, nataka niende kwa wakala wa karibu aliyopo nipate huduma za kibenki. Mfumo wa anwani za makazi iliweza kusajili zote hizi, zipo, itakuonyesha. Au ni benki gani iko ni karibu hapa, itakuonyesha kwamba nataka kwenda CRDB, NMB, katika eneo niliyopo iko ipi ya karibu, itakuonyesha mpaka na njia, mpaka na muda wa kufika kwenye eneo zima na mwelekeo itakupa. Kwa hiyo huo ndio mfumo wa anwani ya makazi, na Tanzania kweli ni Tanzania ya kidigitali kama unavyoiona.
Ndio. Sana. Ni jambo la msingi, kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zangu sitaki kuwataja kwa majina, huko vijijini ukiwauliza bwana kijiji fulani wapi, wanakwambia pale tu, ila sasa ndugu yangu utatembea. Yaani akikwambia pale tu ina maana ni kilomita 10 hizo.
Kilomita 10.
Hiyo ni kweli, lakini kwake yeye ni pale kwa sababu anaenda kila siku, ni pale.
Kila siku
Lakini kwako
Amezoea.
anaenda.
wewe kwa vile ni mgeni, sasa ile wa Dar es Salaam
Wewe wa Dar es Salaam huku, mwendo kasi unatumia,
tunatumia mwendo kasi kwa pale, ni kweli utatembea. Kweli utatembea.
Ina akikwambia ni kule usiende.
Hiyo ni kweli kabisa.
Tunapokaribia kuhitimisha kwa dakika moja moja, ni nini ambacho unaweza kumwambia mtazamaji hivi sasa, hasa katika mifumo yetu tumeona umuhimu wake, lakini pia kuna kwa namna ambavyo ina mchango, lakini mimi naitazama kwa kuokoa muda pia, kwa sababu unamuuliza mtu wakati mwingine hafahamu vizuri, anakuelekeza upande mwingine, tumepotea mara nyingi sana. Ni nini ambacho unaweza kumwambia mtazamaji hivi sasa?
Ambacho tunaweza kumwambia mtazamaji hivi sasa, kila mwananchi atambue na atumie namba yake ya nyumba,
Ndio.
ajue jina la barabara kwa sisi ambao tuko kwenye maeneo ya mijini yenye barabara, au kitongoji kwa wenzetu wa kule vijijini kama ambavyo mkurugenzi alisemea, pamoja na postcode.
Ndio.
Kila mwananchi mwenye nafasi, mwenye smartphone Atumie smartphone yake kuweka mfumo wa kidigitali wa anwani za makazi NAPA Tanzania.
Ndio.
Atajifunza zaidi kujua namna ya postcode. Mara nyingi watu wana struggle, unaambiwa weka postcode yako, anaanza kuwaza postcode ndio kitu gani? Au ungekuta zip code. Vinawachanganya sana hivi vitu.
Ndio.
Lakini kwetu Tanzania ukisema zip code, postcode ni kitu kimoja, hiyo namba ya kata. Kwa hiyo huyu mwananchi anaweza akajua postcode yake kupitia mfumo, akajua kama amesajiliwa kwenye anwani ya makazi kupitia mfumo. Hizi huduma zote anazipata kwenye mfumo wa anwani za makazi. Kwa hiyo tunawahamasisha waweze kujua hizi taarifa tatu, ikiwezekana hata uzibandike nyumbani, uziprint, uziweke kwamba nyumba yetu sisi ni anwani namba fulani, barabara fulani, na postcode ya kata yetu ni hii hapa.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni taarifa za muhimu ambazo tunawahamasisha wananchi waweze
Ndio.
kuzifahamu na kuzitumia katika kupata huduma kirahisi zaidi.
Sawa sawa. Ndio. Mkurugenzi, tuhitimishe.
Utakumbuka kwamba tarehe 8 Februari mwaka 2022 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua ile operation ya anwani za makazi, ambapo operation hiyo ilifanyika kwa muda wa miezi 4, ambapo operation hiyo iliweza kuongeza anwani kutoka 350,000 mpaka milioni 12.9.
Ni kweli.
Kwa hiyo wiki hii tuko kwenye wiki hiyo ya wiki ya anwani ya makazi ambayo itahitimisha tarehe 8, ile tarehe 8 ile ile ambayo Mheshimiwa Rais alizindua operation hii.
Sawa sawa.
Ni kwa hiyo niwahamasishe taasisi zote ni kushiriki katika wiki hii. Tutafanyia Dodoma pale, tutatoa jengo Amila Jakaya Kikwete, ni kwa tarehe 6 mpaka tarehe 8.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi wote wanakaribishwa walioko Dodoma waweze kufika. Kutakuwa kuna maonyesho mbalimbali, kutakuwa kuna taratibu hayo yote ambayo tumeeleza haya wanaweza wakayaona pale, kwa wale wa Dodoma wakayaona ni kwa vitendo. Lakini taasisi nyingine zote niweze kuwaalika, sekta binafsi na nini waweze nao wanaweza kuja Dodoma.
Ndio.
Vile vile siku hizi ni kwa wale wa Dar es Salaam, siku hizi kuna SGR.
Ndio.
Kuna SGR wakaribia Dodoma kwa ajili ya sio mbali, kwa ajili ya wiki anwani ya makazi ambayo ni tarehe 6 mpaka tarehe 8.
Dodoma sio mbali sasa hivi. Ndio.
Nichukue fursa hii kuwakaribisha, lakini la mwisho ni waase wananchi waweze kulinda miundombinu ya anwani za makazi. Kama unaona kwamba nguzo zimejengwa, vile vile nyumba vibao vimewekwa, kuna wengine unakuta wanahujumu miundombinu hiyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa mfano umefika pale ile nguzo ya barabara wewe umeitoa.
Ndio.
Ukishaitoa pale maana yake umeathiri jamii nzima katika swala hili la kuweza kwamba watu waweze kufikisha huduma katika eneo husika.
Kwanza unataka kutupoteza. Kwa sababu ukitoa kile kibao unataka kutupoteza sisi.
Utakupoteza.
Kabisa kabisa, hatujui tunaelekea wapi.
Kutoka twende wapi? Tunakuwa tueleweki, tumekaa tu sehemu tupo tupo tu. Najua mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia wenzetu, mbona wenzetu wanaagiza vitu afu mtu anafika pale mlangoni anaweka tu anaondoka. Ndio mambo ya anwani za makazi haya.
Ndio mambo ya anwani za makazi.
Ni kweli kabisa.
Na ikiwezekana sasa kila mwenye nyumba sasa ajengee sehemu yake ya biashara. Unajua sasa hizi biashara mtandaoni, ukizungumza vitu vingi vinafanyika sana mtandaoni.
Sahihi.
Na tunakoelekea huko tutakuwa tunanunua tu mtandaoni, unaagiza mtu anakuletea mpaka nyumbani kwako pale. Huna haja huko busy wakati ofisini, oh si kata kushoto, wewe ni daktari, bali utatibu vibaya watu. Kwa hiyo unamtumia tu taarifa, yeye anafika moja mpaka nyumbani.
Na sio hivyo tu, na vile vile kumbuka kwamba ukiongea, wakati unapoongea unatumia fedha. Kwa hiyo vile vile kumuelekeza mtu dakika 5 vile vile umetumia fedha nyingine, wakati mtu angeweza kushare location, mtu akaweza kufika.
Kweli. Ndio.
Hata ni gharama vile vile inapungua vile vile.
Ni kweli. Sawa. Nikushukuru sana Bwana Mulembwa Munaku, mkurugenzi wa huduma za mawasiliano kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na Bwana Arnold Mkude, mratibu msaidizi wa mfumo wa anwani za makazi kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na anwani za makazi. Tumepata nafasi ya kufahamu anwani za makazi ni nini, umuhimu wake. Huenda tuliwekewa, lakini ulikuwa ufahamu zina umuhimu gani. Leo naamini kwa mapana yake umefahamu umuhimu wa anwani za makazi katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo hapa nchini kwetu Tanzania. Dunia imehamia kiganjani, na sio tu kwa mataifa yaliyoendelea, hata huku Tanzania tumeshaendelea. Dunia iko wapi? Iko kiganjani. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela. Baadaye baadaye tutapata nafasi ya kuwa na Dorcas Ramsey Mtenga katika upande wa kukutana na wahariri. Hivi sasa tupate marudio ya Asubuhi Njema. Endelea kuwa nasi.